Yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Rais wetu wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu mkubwa sana wa barabara ambayo ni tozo za wananchi za shilingi 100 100. Leo hii mpaka tumefikia bilioni 10 ambayo tumesimamia ujenzi wa barabara karibia kilomita 10. Mama yetu Mama Samia tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akujalie sana. Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Tambukareli tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akujalie sana.
Barabara hii ni ya umuhimu sana zaidi ya kugusa kata karibu tatu, lakini pia kipekee kabisa ni barabara ambayo inatengeneza afueni ya barabara ya Dodoma Morogoro na barabara ile inayopita kwenda UDOM ya lami ambayo tunaifahamu kutokea Jakaya Kikwete Convention Center. Barabara hii kwa hiyo inaongeza thamani ya nyumba 300, inaongeza thamani ya eneo la Mwangaza, inaongeza thamani eneo hili la Medeli, na kwa sababu hiyo pia ni njia ya mchepuko kuwahi kufika Benjamin Mkapa Hospital, lakini pia kufika Chuo Kikuu cha Dodoma. Barabara hii pia imeongeza thamani ya eneo letu la Njedengwa Investment Area, eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya mahoteli makubwa ya kitalii na majengo ya ofisi, watu wa Road Fund Board, watu wa tume ya uchaguzi yale washajenga kule, na kwa hiyo imetusaidia sana kuongeza thamani ya maeneo haya, lakini kufanya urahisi wa wananchi ambao wanaishi kwenye maeneo haya pia kuweza kupata huduma ya barabara ya lami.
Kumpongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri anayoifanya ya kutupatia fedha nyingi mkoa wa Dodoma, hususan wilaya ya Dodoma mjini. Leo hii mkuu wa wilaya amesema hapa barabara hii itasaidia kata tatu hapa Dodoma jiji, kwa sababu barabara hii ina wakazi ambao wa kata tatu ambao watakaotumia barabara hii. Lakini vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuleta fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara. Leo hii tumesimama hapa jiji la Dodoma, barabara ni nzuri na zinapitika. Kwa hiyo wakazi wa kata ya Tambukareli mnalo jambo kubwa la kujivunia na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile niwaombe Mheshimiwa Diwani, kazi hii ni nzuri sana inafanywa na serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunayo kazi kubwa sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi na nyinyi madiwani kwenda kusema mazuri yote yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita, kwenda kuwahabarisha wananchi kujua rais wao au mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameleta fedha kwenye kata yako wewe, uwaambie wananchi. Leo hii umepata shule, umepata madarasa, umepewa miradi mingi kwenye kata yako. Sasa ni vizuri ukawaambie wananchi yale yote yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili wananchi hawa wajue rais wao mpendwa anawasaidia mambo mengi sana.